Baada ya kufanya kazi katika kipindi cha mwaka, sikukuu za mwisho wa mwaka zinatajwa kuwa na maana katika kuanza mipango mipya na kujipa nafasi ya kutafakari upya kwa ajili ya kuanza mwaka mpya. Katika kanisa, kipindi hiki ni muhimu kwa Wakristo ambao wanasherehekea sikukuu ya Christmas ambayo ni kielelezo muhimu katika msingi wa imani yao. Kutokana na utaratibu ambao familia au marafiki wamejiwekea, sikukuu za mwisho wa mwaka hutumika kukutana na makundi mbalimbali ili kutoa shukrani kwa Mungu na kufurahi pamoja. Yusto Barnaba anasema katika kipindi hiki cha sikukuu amepanga kujumuika pamoja na marafiki kusherehekea pamoja na wahitaji katika sikukuu za mwisho wa mwaka.
Tunafahamu watu wenye mahitaji wako wengi kwenye jamii. Kuna wale ambao wanaomba, kuna watoto yatima, kuna mama wajane na vitu kama hivyo. Sasa huwezi ukawa unatembelea wote, lakini kutokana na hali ya uchumi wa kikundi chetu tukaamua kuweza kuchagua kundi moja ambalo ni watoto yatima, japokuwa watoto yatima wamekuwa wakizungumzwa sana kwamba mbona wao wanafuatwa sana kuliko watu wengine, ila wao ndo walau unaweza ukapata assurance kwamba hawa ni watu ambao wako sehemu fulani na uhitaji. So tutafanya hiyo charity kwa ajili ya kuweza kuwatembelea, tutaenda kuwapatia chochote tulicho nacho. Kuna watu wamekwisha andaa nguo, tulichanga pesa kuwanunulia baadhi ya vitu, sabuni, mafuta na vitu kama hivyo. So inakuwa hivyo na walau inatuweka pamoja. Tutapiga picha, si kwa ajili ya kupost kuambia watu kwamba kuna watu wana shida, hapana, kuambia watu kuna umuhimu wa kuwatembelea watu.
Hivi karibuni Papa Francisco alipokutana na jumuiya ya Chama cha Matendo ya Vijana wa Katoliki, aliwahimiza wajionee kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Yesu kama bahari njema ambayo kila mwaka hupaisha roho na moyo. Alitoa wito wa kutopoteza uwezo wa kushangaa na kuwa na mshikamano na vijana wengi ambao wanakabiliwa na njaa, vita pamoja na magonjwa. Hapa mkoani Mwanza, baadhi ya wananchi nimewauliza wamejipanga vipi kusherehekea sikukuu za mwishoni mwa mwaka.
Mimi binafsi huwa sina mpango maalum sana ambao huwa nautumia katika kuadhimisha hizi sikukuu za mwisho wa mwaka, nikimaanisha Krismasi na mwaka mpya. Lakini mara kwa mara huwa naadhimisha hizi sikukuu za Krismasi na mwaka mpya. Kwanza huwa naadhimisha kwa kuenda kwenye nyumba za ibada, kushiriki mikesha ya Krismasi pamoja na mwaka mpya, kwa kumuomba Mungu wa kutulinda mpaka kufikia mwisho wa mwaka, maana wengi walitamani kufika lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu hawakuweza kufika, wakaishia njiani. Hivyo huwa tunaenda kwenye nyumba za ibada kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutulinda na kutupa afya njema. Lakini pia huwa naadhimisha hizi sikukuu kivingine kwa kuandaa chakula pamoja na vinywaji ambacho huwa nasherehekea pamoja na familia, ndugu, jamaa na marafiki.
Huwa tunaandaa chakula, ili kile chakula cha sikukuu huwa hatukai nacho nyumbani kwa ajili ya kula sisi wenyewe, labda kufurahi na familia yetu. Badala yake huwa kinaandaliwa kile chakula, tunasafiri nacho mpaka katika kituo hicho ambacho tutakuwa tumekichagua kwa sikukuu husika, na hapo huwa tunakula pamoja na watoto. Hii imekuwa kama ni utaratibu wetu katika kila mwisho wa mwaka kujumuika na wengine ambao labda familia zao haziko karibu nao, watu ambao familia zao ziko mbali, waliopoteza wazazi, ambao wanaishi katika mazingira magumu, kuwa sehemu ya faraja na kuonesha kwamba na wao ni sehemu ya jamii ambayo imemaliza mwaka.
Katika kipindi hiki cha sikukuu, msisitizo unatolewa kwa watu kuja pamoja bila kubaguana ili kusherehekea kwa amani na utulivu kama anavyobainisha Uswege Mwaka.
Kila ambalo linafanyika linafanyika kwa upendo, na ndio maana kila watu wanapoona kwamba mwishoni mwa mwaka basi ni kipindi kwanza cha likizo. Kwa hiyo anaona kama ni kipindi cha likizo atumieje huo muda wa likizo. Kwa anaona kabisa kwamba huu muda wa likizo unanifanya mimi niwe karibu na ndugu jamaa na marafiki, ikiwa ni ishara mojawapo ya upendo kwa kuonesha. Hata wengine wanatumia nafasi hii kutembelea vituo vya watu wenye uhitaji maalum kama watoto yatima ama watu ambao wenye ulemavu hapo katika kikundi fulani katika jamii. Hivyo ni kuonyesha ishara ya upendo kwao, kutokana kwamba wao wanahitaji waonyeshe upendo, lakini pia ni kumdhihirisha Mwenyezi Mungu, maana wanaelekea kusherehekea Christmas ambayo ni ishara mojawapo ya ujio wa Yesu Kristo duniani.